Mfano mume wako amechelewa kurudi, ukapika chakula ukala na watoto na mkaosha mpaka vyombo, ile ni kukomesha,
Mm. Ni kukomesha.
ni kumkomesha.
Mm.
Adhabu ni kumwekea kikute cha baridi,
Mm.
sawa? Na kutuma message ni kumwekea kikute moto, lakini hakuti mtu wote mmelala.
Mm. Naona.
Mfano ukamwekea chakula, wewe umechelewa kurudi nyumbani, mimi nikakwambia Mr.
Mm.
Hati, mbona umechelewa, unarudi saa ngapi?
Mm.
Ukaniambia mimi saa 2 tu narudi.
Mm. Aha.
Katika hiyo saa 2 wewe hujarudi, na wewe unafahamu kwamba nyumbani tunalala saa 2 labda na nusu, 3:30.
Eh. Mm.
Katika hii 2:30, 3:30,
Mm.
mimi nitapasha chakula,
Mm.
nitakiweka kwenye hotpot juu ya meza. Mimi nitachukua watoto tutaenda kulala.
Mm.
Ukija utajua kwamba huyu mke huyu amekasirika, lakini chakula ni moto.
Mm.
Kwa pale nataka ujirekebishe kwa staili ya mapenzi, sawa?
Mm.
Lakini ikiwa nitaweka chakula cha baridi,
Mm.
nimekupakulia wali na mchuzi wa nyama, mchuzi wa nyama wenye mafuta mengi, nikauweka juu ya meza, nikafunika na sahani, ni sehemu ya baridi au ni sehemu ya joto, utakuta imepoa.
Mm. Mm.
Huwezi kula kile chakula. Kwanza hakipashiki. Utapasha vipi mtoto wa kiume usiku? Utawasha mkaa?
Mm.
Pale nimekukomoa,
Mm.
sawa? Mimi nikaamua kupika wali maharage, we mpaka saa 3 hujafika.
Mm. Mm.
Nikaosha vyombo, nikala na wanangu wali na maharage wote ukaisha.
Mm.
Tukaenda ndani kulala. Pale mimi nimekukomesha, nimekukomoa, au nimetuma ujumbe kwamba sikuheshimu.
Mm.